Tayari tuko hapa maeneo ya Bunju A, Dar es Salaam, Mahanjumati Chapchap. Tumekuja kuwaona ama kushuhudia wapishi wengine wawili kutoka maeneo haya hapa. Namzungumzia Da Suzi pamoja na Dada Devota. Hawa ni mamalishe maarufu maeneo haya ya Bunju, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho watakwenda kufanya. Tunatarajia ushindani mzuri sana. Mimi naitwa Main Chef Jivas, MC Jivas, lakini kabla tujaanza nitamkaribisha Zainabu Isa kwa ajili ya kutuambia ni nini ambacho ametuandalia siku hii ya leo, kwa maana wapishi hawa watakwenda kupika chakula cha aina gani. Lakini niwape shukrani sana ndugu zetu Lake Energies, Lake Gas, lakini pia Red Gold pamoja na Evoque na Silverdome kwa tafu kubwa sana ambao wanatupa Mahanjumati Chapchap msimu wa 3 2025. Temu hii hapa ni sikuchoshe, usinichoshe. Suzi yuko tayari, lakini Devota pia yuko tayari, na nyinyi pia mashabiki ambao mmejitokeza najua mko tayari, au sio?
Mahanjumati Chapchap ni kaskas.
Tuko na wapishi ambao watawakilisha wapishi wote wa Bunju A na tutawapa task ambao wataipika ndani ya dakika 25, na wale wote ambao wako hapa basi watapata nafasi ya kutuonjea kile chakula na kutuambia ni mpishi gani amepika chakula ambacho kina ladha ambao wao wameipenda. Lakini masharti yetu ni mawili tu, kuhakikisha kwamba wamepika kwa wakati, lakini pia wamepika chakula kwa usafi na usalama na kina ladha ambayo walaji wetu hapa wote watapata nafasi ya kukionja na kutuambia chakula cha mpishi gani ambacho wamekipenda. Wapishi wetu tutawaomba watutayarishie ugali pamoja na dagaa na mboga ya majani ambayo hii basi itakuwa ni mboga ya majani ya maboga. Kwa hiyo tuna uhakika jiko letu la gesi kutoka Lake Energies basi litawapa nafasi ama watapika kwa kuhakikisha chakula hiki kinapika kwa wakati. Na tuko na Red Gold ambayo kuna vionjo mbalimbali ambao watatumia leo kupikia vyakula vyao ikiwemo tomato paste pamoja na peanut butter ambayo hii itatumika kama kiungo cha moja ya mboga ambao watapika siku ya leo. Kwa hiyo nitahesabu 1 mpaka 3 alafu mtanange utaanza rasmi. 1, 2, 3.
Dakika ni 25 tu ambazo zimetolewa, au sio? Wao wanapika ugali pamoja na dagaa na mboga ya majani. Bila kusahau tomato paste kutokea Red Gold imehusika sana. Lakini pia mboga ya majani peanut butter kutokea Red Gold imehusika sana. Lakini pishi lote hili linaloendelea hapa bwana, Lake Gas ndio wamehusika sana kuhakikisha kwamba gesi inayotumika hapa ni fresh, safi kabisa, haichafui hata vyombo. Na watapika kwa wakati. Anaitwa Dasuzi, anaitwa Da Devota.
Mahanjumati Chapchap kutokea Bunju, Dar es Salaam. Wakati zoezi linaendelea, Da Suzi pamoja na Devota kutokea Bunju A kwenye Mahanjumati Chapchap leo wanaendelea kupika ugali na dagaa na mboga ya majani. Niko na brother hapa, moja kati ya watu ambao wameshuhudia mchakato tokea mwanzo. Inakuwaje?
Fresh brother.
Kwema?
Kwema.
Fresh?
Fresh.
Nataka nipate maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Suzi na Devota. Mpaka sasa hivi ukiwatazama, wewe unaona nani ambaye anaweza akaibuka na ushindi siku hii ya leo?
Wote anaweza kawa mshindi ataupika vizuri.
Nini kinakufanya useme hivyo?
Hmm?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini nanifanya kusema hivyo? Kwa sababu wale wote watoto wa kike na kila mmoja ana mapishi yake. Kwa hiyo nasema wote anaweza kawa mshindi.
Karibu.
Weka, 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 weka.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema tu, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kati ya Suzi na Da Devota pale, wote pale wamepewa task ya kupika ugali, dagaa pamoja na mboga ya majani.
Ndio.
Wewe ukitazama mpaka sasa hivi kwa dakika hizi ambazo tayari tunakaribia kwenda kumaliza, unaweza ukatabiri kura yako inaweza kaenda wapi? Nani ambaye atafanya vizuri zaidi?
Yaani hapo kwa masuala ya jikoni hapo, na mtu mmoja yuko busy busy sana kuliko mwenzie. Huyu ambaye mdogo mdogo mwenye kilemba kichwani. Naona kama yuko busy busy sana huyo.
Yule anaitwa Devota sasa.
Devota, Devota. Kama yuko busy sasa sijajua huyo ndo atakaibuka mshindi au la.
Kwa imani yako kidogo ipo upande wa kule.
Ila sababu wote wanapishi wazuri. Nafikiri mwisho wa siku kwa sababu mechi ni dakika 90 Kisha hivyo tutajua ambapo mshindi ni nani.
Dakika 90. Mechi dakika 90, lakini sisi mechi yetu ni dakika 25 tu za kupika ugali.
Hata madakika 10 shehe, hata madakika 10 kama kitu kizuri tutajua mshindi hapo ni nani.
Ewa, macho kwenye screen, tuendelee kutazama upishi na ushindani mzuri kutoka kwa Dasuzi pamoja na Devota kutokea Bunju A Mahanjumati Chap Chap msimu wa 3. Ngoja niongee na mama yangu hapa, naye anashuhudia. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Unashuhudia kinachoendelea pale? Ulikuwa toka mwanzo?
Hapana, nimefika sasa hivi.
Sasa pale kuna dada Suzi na pamoja na Devota, huyu alijifunga hijab ni anaitwa Dasuzi, upande wa kule anaitwa da Devota. Wanapika ugali na dagaa pamoja na mboga ya majani. Wewe kama mama, kama mpishi, ukitazama tu muonekano na zile heka heka za jiko, unaweza ukapata jibu nani pengine anaweza akafanya vizuri zaidi ya mwingine. Kura yako unaipeleka wapi?
Naipeleka huyo huyu au.
Yule anaitwa dada Devota yule. Lakini mechi dakika 90, mamangu pia anasema pia anaweza kaona Devota anaweza kayuko vizuri zaidi kwa muonekano tu, yeye kama mama ambaye amepika miaka mingi sana. Wewe ni mama lishe ama ni mama tu mpishi wa nyumbani kawaida?
Mama lishe.
Ni mama lishe pia. Una experience. Ungekuwa ni wewe pale umeambiwa upike ugali, dagaa pamoja na mboga ya majani kwa dakika 25, zinatosha, chache ama ni nyingi sana kwa wewe?
Ni nyingi sana kwangu.
Dakika ngapi tu zinakutosha?
Dakika 20.
Dakika 20 mamangu angemaliza huu mchongo. Haina shida. Tuendelee kutazama show. Inakuwaje mkubwa?
Fresh brother.
Shwari?
Shwari.
Ulikuwa toka mwanzo tukio linavyoanza eh?
Yeah, nilikuwepo.
Dakika 25, dakika za namna gani mpaka dakika hii ambavyo unatazama pale kati ya Suzi na Devota? Nani ambaye unahisi anaweza akafanya vizuri kabla hujatesti kwa zile tu heka heka ambazo unazitazama pale jukwaani?
Devota.
Nipate tu comment ya mwisho kwanza. Brother, vipi?
Fresh blaza, kama kawa.
Shwari? Nataka unijibu swali hili ambalo nimemuuliza brother hapa kwa sababu haujaonja, lakini kwa muonekano tu na jinsi ambavyo unavyoona utulivu, usafi, umakini ambao wote wanauonyesha pale, kati ya dada Suzi na dada Devota pale, yupi ambaye unahisi pengine leo anaweza akafanya vizuri zaidi kabla hujaenda kuonja, lakini kwa maoni tu unahisi nani anaweza akaibuka kinara?
Yeah. Huyu wa huku atakuwa ni kinara.
Upande wa kushoto.
Atakuwa ni yuko vizuri sana.
Kura imeenda kwa Suzi, lakini tutapata kujua baada ya dakika 25 kukamilika, ambapo watakuja hawa ambao nimepiga nao story ama baadhi yao kwa ajili ya kuweza kuonja na kutuambia nani ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi. Mahanjumati Chap Chap kutokea Bunju, Dar es Salaam, usiondoke.
Mahanjumati Chapchap ni kaskas. Mahanjumati Chapchap ni kaskas.
Okay. Hii kwa niaba ya ndugu zangu ambao ndo wamefika sasa hivi. Nyinyi ambao mmefika eneo la tukio muda huu. Kipindi hewani ni Mahanjumati Chap Chap kutokea Bunju, Dar es Salaam. Mtanangi wa leo ni kati ya Dasuzi pamoja na Devota. Hao wote ni mamalishe kutokea maeneo haya ya Bunju. Huu msimu ni msimu wa dabi tu. Ugali pamoja na dagaa na mboga ya majani ndio task ya siku hii ya leo. Lakini zingatia kwamba mboga ya majani peanut butter kutokea Red Gold itahusika. Lakini dagaa pia tomato paste kutokea Red Gold itahusika.
Aisee, harufu iliyotawala hapa mpaka nimeanza kuonea wivu wale watakuja kuonja. Majani yako ya maboga umeyapikaje kwa faida ya wale ambao wanakutazama sasa hivi hapa?
Majani ya maboga nimeanza kukaanga kitunguu, nikaweka nyanya, afu nikaweka mboga juu, kisha nikapatia viungo vingine.
Ehe, ugali unasongeka jamani hapa. Unaanza kuandaa nini hapa?
Hapa naanza kuandaa dagaa.
Ambao utawapikaje kwa faida ambayo wale wanakutazama sasa hivi na wanataka kujifunza kutoka kwako?
Unaweka mafuta kwanza yanachemka, unachukua kitunguu swaumu au kama una tangawizi unaweka. Unachukua kitunguu maji then unaweka dagaa, alafu unaweka hoho, karoti na nyanya, kama kuna bamia au nyanya chungu unaweka, unasubiri vive. Mboga ya majani kwanza nimeiosha, nimeikatakata. Baada ya hapo nikaandaa kitunguu maji, nikaisagia karoti. Basi nikaweka mafuta, nikaweka kitunguu maji. Basi nikaweka na mboga za majani, nikachukua karanga zangu, nikachanganya, kitu kikatoka vizuri.
Mmesikia mapishi yanavyoendelea hapa juu. Nani yuko tayari kuja kutuonjea hapa? Kwa ndani ya dakika 7 basi chakula kitakuwa kwenye sahani, na wale ambao wataitwa na MC Jivas watakuja hapa kwa ajili ya kutuonjea na kutuambia ni nani ametengeneza dish kwa ladha nzuri.
Mahanjumati Chapchap ni kaskas. Mahanjumati Chapchap ni kaskas.
Aha. We. DJ Kili. No disconnect leo. Acha nyeshe tuone panapovuja. Aha. Namna hiyo. Twende. Hii ndo maana halisi ya mapishi na burudani. Mahanjumati Chap Chap. Kama nawaona vile waonjaji. Watu wa kuonja mko tayari? Unasema? Okay. Twende. We no disconnect. No disconnect. Twende tena. We nipe tena. We no disconnect. Wash. Twende. Bwana, raha ya upishi bwana ni usafi. Dasuzi na Devota bwana wanaonyesha usafi halisi. Mwanamke ni usafi jikoni. Wewe unapika kwa leki gesi, unachafua sufuria za nini? Twende tena. Niipe tena. Twende. We. Come on. Wanamwita DJ Kili. Anakamilisha mapishi na burudani. No disconnect. No disconnect. Watoto wa Bunju.
Bwana, kinachoendelea hapa wewe unatazama TV unakiona, lakini pia hata ndugu zangu wamejitokeza hapa maeneo haya ya Bunju A Dar es Salaam wanakiona. Dakika moja tu ndio ambayo imebaki kukamilisha zile dakika 25 ambazo Zainabu Isa alikuja hapa na kuziweka kama mtego tu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Suzi na Dada Devota wote zinawatosha kupika ugali pamoja na rosti ya dagaa pamoja na mboga ya majani. Dakika moja hii wanaitumia kwa ajili ya kuweza kusave, kuweza kupakua chakula ambacho wamekipika. Baada ya hapa mimi nitawaita tu watu wa kuja kula ili waweze kutuambia, au sio? Siondoke. Mimi niwashukuru sana wote ambao mnaendelea kutazama hii show. Mtanange ulikuwa ni mzito kidogo, dakika 25 zimetumiwa vizuri sana kati ya dada Suzi pamoja na dada Devota. Kwa wale ambao pengine walikuwa hawafahamu Suzi ni yupi, Devota ni yupi, huyu hapa upande wangu wa kulia anaitwa dada Suzi na huku anaitwa dada Devota. Dada Suzi, hongera kwanza.
Asante.
Unajisikiaje? Mbona toka umeanza ni huko mpole mpole mpaka umemaliza mpole, eh?
Nilikuwa nahofia dakika 25 ni ndogo sana kwa kupika.
Lakini umeweza kufanikisha.
Ndio.
Changamoto ilikuwepo wapi katika unatokea mwanzo pale katikati na hapa mwishoni?
Changamoto ni kupika, watu wanakuangalia, ndio changamoto kubwa.
Kupika huku naangaliwa ni changamoto kubwa sana. Dada Devota, mambo vipi? Shika hichi kisemeo hiki, Watanzania wakusikia vizuri. Dakika 25 kwa kweli za namna gani?
Dakika 25 ni chache, lakini sio chache sana, kawaida tu.
Tusubiri matokeo. Asante sana. Niwaombe mshuke chini niwakaribishe waonjaji sasa.
Mahanjumati Chapchap ni kaskas. Mahanjumati Chapchap ni kaskas.
Swala la kula, kula kama ambavyo unakulaga nyumbani, kata tonge, usiogope watu bwana. Yaani nitashangaa sana baadaye nikimuuliza aseme sijui chochote. Muda wote huwa anaonja. Anaona kama haelewi hivi. Waetia pilipili hiyo mwendo kasi kutokea Red Gold. Sasa twende kazi. Mimi nataka mtu urizike bwana. Ukitoka hapa utupe jibu la uhakika. Wote tumewashuhudia wametumia muda mrefu sana kwa ajili ya kuonja, eh? Haya, naanza na brother hapa. Kura yako inakwenda kwenye sahani ya nani? Hii upande huu ama upande wa kule?
Kwanza ningependa niwafahamu majina yao.
No, nataka useme chakula. Hapa hatuchaji majina.
Sasa
Chakula kitamu kilichokuvutia ni hiki ama kile?
kile pale meza ya kule mwisho.
Kule. Tunahesabu wote kura, au sio? Haya, mpe mic dada hapo.
Kile kule.
Ya pili imeenda kule pia. Haya, mpe brother pia.
Bwana, chakula kitamu.
Haya, mpe pale dada yangu. Kura yako inakwenda huku ambapo ulipo ama upande wangu?
Upande nilipo.
Ya nne imeenda upande mmoja. Na mama yangu pale mwishoni pia.
Kwa kweli aliyopika chakula hichi apewe 5.
Asante. Kwa niaba yenu mmoja tu anaweza akatoa sababu. Mama, kwa sababu na mic hapa, tuambie kwa nini chakula hiko ambacho ndio kimechaguliwa na nyinyi wote watano?
Kwanza ugali umetulia.
Ugali umetulia, mnasikia?
Pili, mboga zake naye amepika chumvi wastani.
Hivyo tu. Sawa, kutokana na muda hatuwezi kuuliza wote sababu, lakini mmeshatuambia kura yenu imeenda kule. Asanteni sana waonjaji kwa niaba ya wengine. Sasa mimi naomba nimalize sasa huu utata hapa. Upande wetu huu ambao upande nilikuwa mimi hapa, kwa wale ambao wanatazama TV ili uweze kunielewa, ni upande ambao alikuwa amekaa dada Suzi na upande wa kule dada Devota, si ndio eh? Wote walikuwa wanapika ugali, dagaa pamoja na mboga za majani. Utaratibu ama kitu ambacho pekee huwa tunafanya mara nyingi sana, ukiwa mtazamaji wa Mahanjumati, hili sio swala geni kwa upande wako. Huwa tunapenda kubadilisha sahani kwenye meza ili kusudi tupate uhalisia wa matokeo. Kwa hiyo mshindi sio aliyekaa kule, mshindi mwenye sahani ya kule ambayo ilikuwa ni ya sahani ya mtu aliyekaa hapa. Hapa alikuwa amekaa dada Suzi, ndo mshindi wetu. Kwa hiyo mshindi wa leo ni dada Suzi. Makofi mengi sana kwake. Okay, naomba dada Suzi pamoja na Devota kwenye stage kwa ajili ya kuwapa zawadi wote kwa pamoja. Kila mtu kwenye meza yake. Asante, asante, asante. Neno moja fupi tu dada Devota. Mambo vipi tena?
Poa.
Unajisikiaje baada ya matokeo haya?
Mazuri tu.
Kwanza unaweza kuhakikishia watazamaji kweli hiyo sahani sio yako, si ndio eh?
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio uliyepakua, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo ile sahani ni ya huku, si ndio?
Eh.
Wewe unawaambiaje sasa watazamaji na wakazi wote wa Bunju?
Nimejitahidi jinsi nilivyopika.
Kabisa. Hongera sana.
Asante.
Asante, naomba nizungumze pia na Dada Suzi, mshindi wetu kutokea Bunju. Hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Upole huu ndio silaha yako kubwa jikoni. Unajisikiaje kuibuka mshindi siku hii ya leo?
Najisikia vizuri, ila namwombea mdogo wangu apambane na yeye.
Asanteni sana. Sasa naomba nitoe zawadi kwa washiriki wote wawili kwa sababu hawa wote wamepika kwa muda, wamepika chakula kizuri na wanastahili zawadi. Na tuna zawadi kutokea Red Gold kama wadhamini wetu. Nitazikabidhi kwa dada yangu pale Devota. Kabla ya t-shirt na nini, mpe kwanza hiyo package ambayo leo anaweza akaanza nayo pale nyumbani ama kwenye mgahawa wake. Unaweza kunyanyua juu. Asante. Sawa, amepata package ambayo ina vinegar, ina peanut butter, ina mango pico, tomato paste, lakini pia t-shirt kutokea Red Gold na amevaa tayari apron kutokea Red Gold. Unaweza ukaifungua pia tukaiona hapo. Na tunaongeza pia msisimko wa mtaa kutokea Red Gold, atakuwa anaitumia pia akiwa kazini kwake pale. Tunaongeza pia zawadi nyingine kutokea Evoque, t-shirt nyingine unaweza kuifungua. Asante sana. Evoque ni wauzaji wa vifaa vya majumbani vinavyotumia umeme na vinavyotumia gesi. Wapo kila sehemu Tanzania nzima. Asante sana. Na sasa hivi naomba nikabidhi zawadi kwa mshindi wa leo kutokea Red Gold. Pia anapata package sawa sawa kama aliyopata Devota. Package na vile vile ambavyo imewekwa kwa mshiriki mwingine, peanut butter, tomato paste za kutosha, mango pico, pilipili ya mwendokasi na vinegar. Lakini pia anapata apron ambayo tayari nyingine ameivaa kutokea Red Gold na t-shirt. Mwekee pembeni hapo, weka hapa juu. Ifungue ndio yenyewe kwanza. Utakuwa unabadilisha badilisha, au sio? Ukiwa kwenye mgahawa wako. Na nyingine kutokea Evoque na Silver Dome. Lakini pia tuna zawadi ya tofauti kidogo kwa sababu huyu ni mshindi. Lake Gas wanampa jiko la plate mbili pamoja na mtungi mkubwa wa gesi na vifaa vyote. Wasogezea mbele hapa Watanzania na watazamaji wote washuhudie. Hiyo ni zawadi kubwa ya kipekee kutokea Lake Gas, Lake Energies ya kumtofautisha mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Jiko jipya la plate mbili na mtungi mkubwa wa gesi na vifaa vyake vyote complete tunasema. Kwa kawaida kawaida hii kama angeenda kununua dukani, angeenda kununua kama 190,000, 200,000, au sio? Lakini leo anapewa bure kabisa kutokea Lake Energies. Niwashukuru sana watazamaji na watu wote ambao mmejitokeza maeneo haya ya Bunju A kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange mkali kati ya dada Devota pamoja na dada Suzi leo, ambapo walikuwa wanashiriki kupika ugali pamoja na dagaa na mboga za majani. Lakini Lake Energies wamehusika kwa sababu moto umewaka vizuri sana, lakini Red Gold pia imehusika sana sana kwa sababu paste ambazo zimetumika hapa pamoja na mwendo kasi kwenye kuonja, lakini pia peanut butter kukamilisha hili dishi ni kutokea Red Gold. Lakini pia usisahau Evoque na Silverdome ni watu ambao wanauza vifaa vingi vya majumbani vinavyotumia umeme na vingine vya kutumia gesi.
Tutakwenda wapi siku nyingine? Hiyo ni kazi ya kutazama Mahanjumati kila Jumamosi saa 3:30 usiku kupitia Azam TV, UTV channel namba 108. Mimi naitwa Main Chef Jivas kwa sababu hii ni Mahanjumati, lakini jina langu lingine naitwa MC Jivas. Shukrani sana kwa production team Zainab Isa, director Ubwa Kenneth pamoja na Arctic. Tukutane siku nyingine. Ciao.
Mahanjumati Chapchap ni kaskas.